Tunaweza kuthubutu. Kwa hiyo mama yule aliamua, wakati yule baba anaendelea na zile marathon zake kule Ulaya, akaamua kuingia kwenye vision. Unajua alianzia wapi ile shule? Kwenye garage ya gari. Ndio nilipokumbuka ile story na madam akakumbuka. Kwenye garage ya gari. Watoto watano wakaongezeka, 6 wakaongezeka. Lakini garage ya gari ukienda leo imejenga magorofa, imejenga mataasisi. Sasa sijui kuna mtu alikuwa anasema sijui wewe unawaza nini, sijui unafikiria nini. Kuna kitu kiko ndani yako. Hongera sana Impactful Mind, kwa sababu nimeona mna mengi ambayo mmeyafanya na mna vipindi ambavyo mmefanya matukio yenu mkianzia Antidote Season 1, lakini bado mmeendelea mpaka Antidote Season 2 na nafikiri inaendelea 3. Lakini katika yote hayo ninaona kila eneo mada ambazo zinatembea ni mada za nguvu sana. Alikuwa ameongea kwenye speech yake kwamba katika changamoto kuna eneo anatafuta wale wageni rasmi ambao wanaweza wakawa na impact. For me nimeona kwamba impact ya vijana, ukiwaambia unataka talent, vijana wanapenda talent, yani wanapenda kuimba, kucheza hivyo wanapenda. Kwa hiyo unakuta unaweza hao watu ukawatoa mahali waliko ili waje wajigundue, waje wajitambue, kama jinsi ambavyo maono ya hii taasisi yalivyo, ya kwamba yabadilishe vijana katika jamii kwa ajili ya kuwabadilisha na kuwapa utambuzi, kujua uwezo mkubwa uliomo ndani yao. Majaji samani, naweza nikawa maiki, nimejifunza kitu. Kwa hiyo mtanipa marks baadaye. Kwa hiyo kubadilisha mtazamo, kubadilisha fahamu, kubadilisha mwenendo. Hichi kitu unaweza ukakiona ni kidogo sana hapa leo, lakini hizi mic zilizishikwa leo hapa, years to come unaweza ukaona hawa watu ni watu fulani wakubwa sana kwenye nchi. Hivi hivi udogo mnaoona leo hapa hapa wanavyo provided wameamua kuchukua wazo, wakaamua kuliishi na wakaamua kutembea nalo. Unajua Mungu yuko hivi. Mungu anakupa uwezo. Akishakupa uwezo, anakupa maelekezo. Anachohitaji upokee. Sasa kama utakubali yale maelekezo na uwezo wako upokee, kuna kitu kitatokea. Lakini kanuni ya Mungu ni nini? Akuweke kwenye upande, yani your location. Where is your divine location? Kuna mtu hapa ameongea na majaji wakaongea, jitambue, unapenda hip hop, mimi mwenzenu hata R&B sijui nini, ndio hivyo. Sijui mtasema age sijui, lakini huku huku tudumbukizeni ili na sisi tusikie kwamba hebu kumbuka location yako ni nini. Kwa sababu Mungu anajua alichokuachia, anajua alikokuweka. Kama wewe unataka kuimba gospel music, imba. Kama wewe ni mchekeshaji, fanya. Nimemwona dada pale akasema mimi waga nachekesha lakini leo nitaimba. Nikatamani kwa nini asichekeshe, nikamuona. Lakini akasema leo ameamua hilo. Kwa hiyo you have your direction. Simama kwenye direction yako. Kule kwenye direction yako kuna kitu kinatokea. Lakini wakati umepewa hiyo direction, kuna kipawa chako ambacho ndio hazina yako. Yaani hivi vidogo vidogo hapa leo vinaongeka. Mnamwona Baraka atakuwa alianza kama mchezo, atakuwa alikuwa tu anaongea ongea, atakuwa tu alikuwa anajaribu jaribu, lakini when alivyojaribu kuchukua action, kuweka kwenye matendo, amesema na vitabu vitatu. Kimoja nilipewa nikasoma. Najua kwamba havitakuwa vitatu, vitanizidi kusoma. Kuna siku nitakuja nitamwambia Baraka njoo tukae hapa tusome pamoja, kwa sababu I need to know. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, lakini kuna vitu navichukua kwa ajili ya kizazi kilichoko nyuma yangu. Kwa kipawa chako usikiache. Kipawa chako usikitupe, kwa sababu hiyo ndio thamani yako. Kuna kanuni ya thamani, kubadilishana thamani. Kuna mahali hapa alikuwa anasema, yes, amepata idea wazo, kaachiliwa. Mpaka saa hizi tumekaa hapa. Sasa ile wazo lake anataka kulifanya liwe thamani kwako. Ndio maana uko hapa unataka kujitambua ili ile thamani yako ifanyaje? Ipatikane. Lakini usipochukua hiyo kanuni ya kutaka kubadilishana, hapa mnabadilishana. Wazo da limedondoka kwa Baraka, wazo da linaruka kwa mtu mwingine hapa. Tusingeona mnaimba leo. Ni thamani ya kubadilishana. Kwa hiyo katika kubadilishana, mtabadilishana leo hivi, mwisho wa siku nyinyi mtakuwa watu wengine ambao kuna siku mtakumbuka tuliwahi kuwa kwenye Impactful Mind, leo tuko mahali hapa.
Kwa hiyo kila mtu duniani ana kitu. Mungu hakumleta mtu hivi hivi. Mungu alimleta mtu akiwa na kusudi. Kila mtu ana kusudi lake, awe wa aina yoyote, lakini lipo. Unaweza ukamwona mtoto mdogo, tulikuwa kuna katoto hapa kanarukaruka, lakini huwezi kujua yule mtoto ana kitu ndani yake kimewekwa. Ni ile tu kujitambua. Kwa hiyo nitaomba wakati kila kitu mnaelekeza, usikubali kupoteza muda. Kuna mtu ameongea muda hapa. Usikubali kupoteza muda. Wakati unapoteza muda, tuliambiwaga siku moja na speaker mmoja, nafikiri ni Joel Nanauka. Sio, ni mtu mwingine. Nilitaka tu kusema huyo, najua wote mtakuwa mnamjua. Akasema kuna wakati wa mchana na wa usiku. Nyinyi hapo mpo mchana tena sijui saa 4. Mimi hapa nipo saa ngapi? Eti majaji? Saa 10 eh? Yeah. Saa 10. Kwa hiyo sasa nikiangalia nasema da, na mimi ningekuwa saa 4 like that lady. Ningekuwa saa 4 saa hizi na mimi ningeanza hapa na. Lakini niko saa 9 eh? Saa 9. Kwa hiyo naanza kujigundua saa 9 naanza kuvuta shuka. Navuta shuka, kumekucha. It's too late. Msifanye hivyo. Msipoteze muda. Chukua kile ambacho kiko ndani yako, usithubutu ukakaa nacho. Ukiona msukumo unakuja, yani wewe usitafuta hao watu wanasema mentors. Hata kama una senti, unajua lugha. Lugha. Unaweza ukawa huna chochote lakini ukatumia language. Language ikakufanya ukapata mentor. Sio lazima mentor mpaka ukana, yani the way you go and talk to somebody atakuelewa kwa sababu ataona kitu ndani yako. Unajua mimi jinsi ambavyo nilikuwa naona vitu vilivyoko kwa Baraka, yani ninakuwa inspired, nakuwa, yani ndio maana natamani yani hizo events zenu zinazoendelea kama niwepo tu. Yani hata kama saa 9. Kwa sababu ninajua kuna ambacho nitakichukua cha saa 9 yangu nikakipeleke kwenye saa 1 asubuhi ya mtu mwingine. Kwa hiyo msikubali kupoteza muda kwa kufuata mambo yote ambayo utakuwa unafanya. Muda wako ni thamani yako. Moja ya kitu kikubwa wanasema currency kama money ni muda. Okoa muda. Fanya vitu kwa usahihi. Mungu hajahana upendeleo kwa mtu yoyote hapa. Yaani unayemwona huyu anaimba mpaka unasema wow, mnapiga makofi, jaji anacheka. Jaji wa kwanza pale anasema lakini amegundua. Lakini hakuna aliyependelewa hapa. Kila mtu anacho, ni tutakapojitambua tu. Kwa hiyo yuko ambaye amejitambua, ametuleta leo hapa, tumekaa tunaongea, tumekaa tunasikiliza, lakini ukitoka hapa mmoja akasemaje? Imagine una mpango uweke. Kama Mungu ameandika mpango wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dunia, wewe wako uko wapi? Wewe unachotaka ni kujibidisha tu. Yaani jibidishe, kazana kazana, yani ukishe kwamba hauachi muda. Ukiona kuna shida, MC sasa. Hey, unajua na mimi siku moja nitamani kuwa MC. Lakini watu wakakata maono yangu. Si ndio madam? Watu wakakata maono yangu baada ya kuniambia fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo unakuwa sasa wewe utashikaje tena mkurugenzi na mic uwe MC? Wakakata maono yangu. Lakini sijui kama kweli ni MC, sielewi. Lakini nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba katika kila jambo tumia fursa kama kwa ajili, kama kwa sababu kipaji chako kiko kwenye fursa. Sasa hivi hapa hii mnajua nyinyi mmepata fursa. Mnaweza mkaona mnaimba imba tu hapa, lakini kuna siku hiki kilichotokea hapa, hawa judges hapa watamtaja mtu mahali. Kuna siku nilimwona, sijui nani anaitwa huyu, sijui nani, wote nimewaona. Sikumbuki, nakumbuka sijui nani majina hayo. Kuna siku nilimsikia mtu fulani mahali fulani. Hebu tumchukue. Hawa judges mnaona hapa wanaongeongea, lakini fursa yako ichukue kama thamani yako. Usipoteze fursa. Yaani chochote ambacho kinakuja mbele yako huwa ni fursa. Lakini when you lose it, na yenyewe haikungoji, inaondoka. Zipo fursa nyingi, lakini kuna moja tu. Yaani zipo nyingi, lakini kuna siku kuna hii moja itakutoa jumla. Leo unaweza ukaja hapa ukaona, sasa si nimepotezewa muda hapa. Nani mwenyekiti hapa wa taasisi Mr. Baraka alisema saa 5. Tuko saa 10. Amenipotezea tu muda wangu. Nimekaa penyewe kwamba nilikuwa najua na manjumati, lakini kanipa nani glucose ya soda sio na nini. Nimepotezewa muda, lakini huwezi kujua labda hii ndio mwanzo wako wa kukupeleka eneo ambayo ndio fursa yako inatoka moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze watu wote niliowaona hapa.
Lakini niwape challenge ya kwamba huu usiwe mwanzo. Yaani wewe kama una mwingine na mwingine, jitahidi naye ajue kwamba kuna kitu fulani kita, yaani this is not a small thing kabisa. Kwenye macho ya kawaida mtaona hivi. Kwa hiyo niseme tena, nimpongeze mwanzilishi Baraka kwa ajili ya hizi zote ninazoziona, na nikasema nimeona watu wakuu sana wanahudumu kwenye hizi mada, na mada zote ni mada yani ziko very strong. Mtu anafundishwa kujitambua, self discovery. Hivi usipojitambua kweli utafanya nini? Kama hujajitambua sasa hutakuwa hapa. Utakuwa kule kijiweni unaangalia ganja linatembeaje. Dada yangu anaangalia leo weekend, eh? Leo weekend niende nikapate sijui nini wapi, lakini umejitambua, ndio maana uko hapa. Sasa vitu vilivyofundishwa hapa ni vikubwa sana, na ninajaribu kushangaa imekuwaje hivi vitu watu wakavichukulia tu kirahisi. Ndio maana nasema mimi natamani tu niwepo, labda muda unishinde. Hivi vitu sio vya kuchukulia kirahisi. Spika aliyotoka nimewaambia ameongea vitu vikubwa sana, waliokuwepo wamevisikia. Kaka uliotoka Zanzibar, I'm sorry kwamba you are late, lakini kwa kiukweli kama kuna simesema kuna vitu vinaendelea kwenye mtandao, utaenda utaona kuna vitu vingi. Umekuta tu section ya hii, lakini kuna vitu vingi. Kwa matukio ambayo sio madogo, amesema matukio ya kawaida live, lakini ya mtandao. Hiyo bando yako ambayo unaona ngoja niweke, kuna mtu hapa alikuwa anaongea akaambiwa speaker, kuna vitu ulikuwa unatoa lakini angalia muda, unaongelea mambo ya sijui masturbation sijui nini, ukapoteza, watu hawajasikia. Mtu anaweza kubali kununua bando lake kuweka hapo, angalia huo ujinga, lakini chukua hilo bando, angalia hivi vitu, kwa sababu hivi vitu ndio ambavyo vinaweza vikakubadilisha. Sio ile unakaa unaangalia magroup groups, mko kwenye mavio huko, unaangalia group hili unaonekana nitaonekana mshamba, ngoja niende upande huu. Sio wakati. Yaani kile ulichonacho kitafanyaje? Kitapotea. Angalia, anasema kwamba alimuona tu Madam, I'm sorry sijajua jina lako. Zainabu. Aliona tu Zainabu, akafurahi, akavutiwa, akaja. Sasa wewe unaona kama ni kitu kidogo. Hapana. Kwa hiyo haya mambo ambayo yalikaa hapa, wakaongelea thamani binafsi, wakaongelea mambo ya kujitambua value, kufanya mambo, kujua kwamba unawezaje ukawa na self employment. Ni mambo ambayo nilifikiria na mwingine na mwingine pia angekuja. Si unaona mimi nimekuja na rafiki yangu. Lakini najua na amekaa hapa anasema kuna vitu hapa. Najua na yeye kesho na kesho kutwa kuna vingine atafundisha wengine. Kwa hiyo malengo ya taasisi ni mazuri, malengo ya taasisi yanavutia, lakini malengo ya taasisi yanahitaji mkono wa pili wa kusaidiana. Ndio maana katika malengo yote aliyoongea amefika mahali akasema kuna mafanikio ambayo wameweza kuandaa matukio, lakini katika kuandaa matukio wamefanikiwa pia kutoa ushauri kwa watu binafsi kwa njia ya mitandao au ana kwa ana. Hata hapa sasa hivi haujapewa ushauri wa kwamba unaishije. Unaona jaji pale anakufundisha jinsi ya stages za kuimba, si ufanyaje. Yaani unajua kuna mahali unalipia, you have to pay for this. Lakini nyie mnasikia tu. Ni ushauri. Angalia mwanangu hapa speaker. Kuna mtu tu alikuwa hajakwambia kwamba speakers they dress well. Wamekuacha tu. Lakini let me tell you kwamba smartness. Yeah. Kwa hiyo mtu anafundishika. Lakini tunaongea tu ila anafundishika. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo Impactful Mind imefanya. Lakini pamoja na yote wakafanikiwa pia kukupa CV. Nimeona kuna vyeti, kuna CV. CV ni kitu ambacho kinaendelea kuongeza kitu chako katika maisha yako. Kwa hiyo utaonekana kwamba huyu mtu sio tu ana hiki, kumbe ana hiki na hiki. Lakini bado pia waliweza kufanya elimu kwenye vyuo mbalimbali, na ninachofurahia ni kwamba mna deal into colleges ambazo kuna hiki kizazi, rika ambayo inaenda, rika ambayo ina, unajua hapa mlipo nyinyi wote ni age fulani hivi. Kwa na sisi tukidumbukia kidogo mnaona angalau angalau, si ndio Baraka? Yani age fulani hivi kwamba watu wasema hivi vitoto vyote vitapeliana, vinatapeliana. It's not that way. Kuna kitu kikubwa mahali hapa. Kwa hiyo pamoja na yote mwenyekiti akaeleza wana changamoto wanapitia ikiwamo upungufu wa fedha kwa ajili ya kuendesha taasisi, vifaa vya kufanyia kazi, Nafikiri sijui vya leo vyote vimekuwa hired, lakini ofisi ambayo inawafanya wanashindwa kudani. Lakini sasa nikarudi pale kwenye ofisi, nikasikia akasema anzia pale ulipo. Sijui yani unajua speaker naye kafundisha kitu kingine. Tunatamani ofisi nzuri ambayo of course ina brand, ukisema Impactful Mind mtu anaenda mahali fulani. Ameongea hivyo, kuna idea ikaniingia kichwani kwa habari ya nini, wapi uanzie ofisi. Kwa hiyo kwa sababu ni moja ya changamoto yako, nafikiri tunatakiwa tu tuione alafu tupeane tena neno kuhusiana na hili eneo, kwa sababu eneo ambalo linaweza likafanya watu kama huko maeneo ya vyuo labda ni wapi ambapo pata attract eneo la watu, lakini bado pamoja na yote hautakiwi kusimama, unaendelea hata kama watu hawajakaa kwenye ofisi na kuona umeingia, wamekuona umevaa suti yako, AC inawaka, bado kazi inatakiwa iendelee. Lakini pia akasema kuna tatizo la kwamba hapajasajiliwa. Speaker yule wa kwanza alisema, mimi niliangalia sana swala la kusajiliwa na nilianza kumhoji kuhusiana na usajili, na kwa sababu nilikuwa naona kwamba kama mtu anataka kwenda mbali labda anaweza akahitaji kuanza kugundulika na kujulikana utaratibu alionao, ili isionekane tu kitu cha mtaani au kitu ambacho hakina utaratibu, na ukizingatia kina deal na hii age. Sasa huko duniani kuna mambo ya ajabu, wanaweza kusema hizi ndio zile age na nini nini, sijui upinde sijui nini sijui nini. Nafikiri unaelewa ehe. Kwa hiyo wanasema upinde. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu ni age hizi, lakini sio hivyo. Sisi tunajua watu wote wana Mungu hapa, tuna Mungu na tunajua Mungu yupo anayetuongoza, na ninashukuru kwamba kuna hekima kubwa sana hapa nimeiona. Kila mmoja na mwana ana hekima na hofu ya Mungu. Watu wanaonekana yani wanampenda Mungu na Mungu ndo anapenda hivyo. Kwa hiyo kutokana na hilo nikaliona sana hili la usajili. Nikajaribu kumhoji na kutafakari, alikuwa ananipa feedback. Kwa hiyo pamoja na yote, kama halitakuwa lile aliloongelea nani yake ni jinsi ambavyo tutakavyoendelea kupeleleza kwamba hata kama una usikimbilie kusajiliwa kabla hujaenda mbali. Aliongea.